Tu kwa sababu tumekuja police station, tunaomba tu kitu kimoja hapa Dago. Hao maaskari wanatusaidia sana na tunapatana nao kwa mambo mengi sana. Kileleshwa Police Station, Muthangari, Kilimani, asanteni sana kwa kutusaidia kulinda amani hapa. Mheshimiwa Rais, hatujakuwa na vita hapa. Sasa naomba kitu kimoja, kwa sababu tunafanya hii project hapa, kuna ka restaurant ya maaskari. Naomba tu contractor atengeneze hiyo restaurant iweze kusaidia maaskari kujiburudisha saa zile wamemaliza kazi, si ndio? Si askari pia ni poa? Sasa unaambia rais aje? Mwanaambia rais aje? Mmekaribisha rais? Naomba mheshimiwa ma MCAs wabebe tu mkono ni watambulishe. Niko na Mheshimiwa Clarence Munga wa, niko na Mheshimiwa Joyce, niko na Mheshimiwa Joyce Special Elect, niko na Mheshimiwa Lore, niko na Mheshimiwa Masitsa, niko na Mheshimiwa Kimondo. Haya. Unataka Clarence aongee? Clarence aongee? Haya.
Wananchi wa Dago oye! Rais mtukufu, kwa majina anajulikana kama Clarence Munga, MCA wa huko Kabiro. Last time ukiwa kule ulipita Kawangware, ukatupita pale Kabiro, ukaenda Gatina. Lakini tulikuwa na mengi sana ya kukuambia rais. Wananchi mtanikubalia? Rais, tu kwa jambo moja, kuna barabara imetusumbua sana kwa muda mrefu kuanzia 2013. Hiyo barabara inaitwa Salim Road. The county government is unable to construct that road. Ninaomba tu ukipeana ishara watu wa Dagoretti watapona. Kitu ya pili, rais, kumekuwa na vurugu huku na kule. Kawangware kulikuwa kumetulia. Sisi watu wa Kawangware tuko nyuma yako, tunakupenda. Shikilia hiyo steering vizuri sana na usitishwe na mtu. Ni sawa sawa. Asanteni watu wa Dagoretti, tunawapenda sana na Mungu awabariki.
Haya. Naomba ni watambulishe tu MCAs. Mheshimiwa Stazo whip wetu akuja tambulishe MCAs alafu tumalize. Mheshimiwa Stazo.
Wana Nairobi mko aje? Mko poa? Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Stazo Omung'ala. Mheshimiwa Rais, leo umesema kitu ya maana. Hii nchi ni nchi ya kumcha Mungu. Na mambo ya siasa ni demokrasia, it's about the ballot. Hata hao ambao wanaleta shida walikuwa kwa ballot last election. Na wengine ulichaguliwa nao. So leo imekuwa aje? Sasa ile wako nje ndio inakuwa serikali ni mbaya. Na kama serikali ni mbaya, 2027 kwani ni mbali? Leo umeongea kitu ya maana Mheshimiwa Rais. Hii nchi umepewa panga ya kuchunga nchi. Hakuna mtu mwingine ana jukumu ya kuchunga nchi, ni wewe Mheshimiwa Rais. Hii nchi ikienda chini, wewe ndio tutakulaumu Mheshimiwa Rais. Na umepewa kila kitu ya kuchunga hii nchi. Umepewa dialogue, umepewa jeshi, umepewa polisi Mheshimiwa Rais. Kama raia hawezi heshimu polisi, nchi itatawalwa aje hapa Kenya Mheshimiwa Rais? Hiyo sisi tunakubak kwa sababu hata hao ambao wanataka kutawala hapo mbele, wanataka kutawala nchi, wanataka kutawala msitu. So Mheshimiwa Rais, sisi tuko nyuma yako. So kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, niruhusu ni introduce MCAs wangu. Mimi ndio deputy whip hapa Nairobi. Hapa tuko na Kiogora MCA, tuko na Kimonda, tuko na Wairobi, tuko na Mark, tuko na VG, tuko na Lydia, tuko na Kimani, tuko na Shadi Boxer hapo, tuko na Clarence, tuko na chair lady wako wa UDA ambaye pia ni MCA, tuko na Nixo, tuko na Yuti pale, tuko na Oscar Lore, tuko na Mrefu wa Ziwani, tuko na Ringo Mheshimiwa Rais, tuko na Jera, tuko na MCA Reki, tuko na Jekonia chairman wa Kibra ODM MCA, tuko na MCA wetu wa Kibra anaitwa Masita, tuko na Runi, tuko na MCA Wanjiru hapo, tuko na chair lady ODM, Na bado MCA mteule Catherine, tuko na Mofaya. Asanteni sana, Mungu awabariki.